Inua macho yako juu utazame angani. Je, waweza kueleza ubunifu wake Mungu? Ni ya ajabu sana kazi ya mikono yake. Jua liangazalo mchana, nuru yake kuangazia ulimwengu mzima. Oh, yashangaza sana kazi ya mikono yako Bwana wa majeshi. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako.
Kiuinjilisti pia tumejifunza vitu vingi kwamba London watu wako wanaishi under pressure. Wanapopata kitu kidogo cha kuburudisha mioyo au kuwafanya ile stress zao zikashuka, kwa kweli unaona ni mtu haelewi lugha, haelewi chochote, lakini unamuona na feel ile release ya moyo wake. Kwa mfano tulienda London, nadhani itakuwa ilikuwa ni either London Eye pale. Tulikuwa tunaimba, akatokea mama yuko na mume wake. Na alikuwa analia. Anasikiliza wimbo kabisa analia, lakini alikuwa haelewi. Tulikuwa tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani bado still watu wana uhitaji wa release ya zile stress zao katika mji wa London.
Karibu wapenzi na wadau wa muziki wa Injili katika wasaa wa zile makala zipendazo za kimuziki, na leo tuko katika makala yetu ya 76. Sasa kuandalia makala hizi ni mjoli wako wa kawaida Tegemea Champanda, nikikusihi tuwe sote hadi mwisho. Nianze kwa kutanguliza shukrani za pekee kwa mwimbaji Jacqueline wa kwaya ya The Light Bearers ambaye ametuanzishia mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo inakwenda kuangazia juu ya kitu kimoja kinachoitwa mguso au miguso inayotokana na miziki ya Injili. Klipu ambayo imetangulia kabla ya haya maelezo, kama mliomsikia nikihojiana na Jacqueline, haya mahojiano tuliyafanya mwaka 2016 walipokuwa wakitoa huduma nchini Uingereza katika shughuli hizi za kiutume. Hapo ndipo tulipofanyia mahojiano. Sasa kwa wale ambao mmemsikiliza vizuri Jacqueline katika clip yake hiyo au katika mahojiano hayo, kuna kitu amekisema. Kuna kitu amekisema kwamba walipokuwa katika kutembelea au katika kutoa huduma mbalimbali za nyimbo zao hapa Uingereza, watu wengi sana walivutiwa na huduma yao, walivutiwa na nyimbo zao sana, ambazo nyingi zake zilikuwa zinaimbwa Kiswahili. Na wengine wao anasema kwamba hata machozi yaliwatoka. Yalikuwa yakiwabubujika kwa sababu ya zile nyimbo, japo walikuwa lugha ya Kiswahili hawaelewi. Sasa swali pale ndipo linapoanzia pale kwamba je, inawezekana vipi wimbo ukuguse mtu au umguse mtu fulani hadi machozi ya kutoke wakati lugha huielewi au yale maneno ya wimbo huyaelewi? Je, hayo ni maigizo au una matatizo mengine? Je, mguso au miguso katika nyimbo inapatikana katika kipengele gani? Wapi inapatikana? Ni katika maneno? Ni katika sehemu gani? Natamani leo tutumie muda kidogo kuangazia vipengele ambavyo viko ndani ya wimbo wote. Kuna vipengele vikubwa vinne ambavyo natamani tuviweze kuviangalia kwa undani. Vipengele vya katika wimbo. Okay? Kisha nitajaribu kuona kila kipengele kuona kwamba kinakuwa na kinachangia nini kwa mtu au kwa msikilizaji. Sasa utakuta kwamba nyimbo nyingi ambazo tunaziimba huwa zinakuwa na vipengele vinne. Na hivi vipengele ni hivi vifuatavyo. Nitatumia tu lugha ya kimziki tu. Nitaomba tufuatane kwa sababu lugha ya Kiswahili kwenye maneno hayo napata shida kidogo. Kipengele cha kwanza ni melody ya wimbo. Nitaelezea inamaanisha nini. Kipengele cha pili ni harmony, kipengele cha tatu ni rhythm, na kipengele cha nne ni maneno yenyewe ya wimbo au ile lyrics. Wengine wanasema ushairi wa wimbo. Ya hivyo vipengele vinne: melody, harmony, Rhythm pamoja na maneno. Kumbuka tunatamani kujua nini kilimtokea yule mwenzetu hadi kutokwa na machozi akisikiza wimbo wa Kiswahili ambao lugha yake haielewi. Labda kabla siendelea sana, nitoe angalizo kidogo kwamba sio tamaduni zote katika ulimwengu wana vipengele vyote vinne katika nyimbo zao. Kuna baadhi wanakuwa na pungufu, kuna baadhi ya tamaduni wanakuwa na pungufu, lakini tamaduni nyingi sana au sehemu kubwa sana ya nyimbo ulimwenguni huwa zinakuwa na vipengele vinne. Sasa huenda labda tutapata fursa hapo mbele kuweza kuingia kwa undani na kuona kipengele kimoja kimoja kwa undani na mifano yake na kujifunza zaidi. Labda leo nitaanza tu kwa kifupi, nikupe tu overview, nikupe kwa muhtasari kwa ufupi wa hivyo vipengele vinne. Sasa kile kipengele cha kwanza ambacho nimekisema ni melody. Melody katika muziki naweza kusema kwamba ndio muhimili au ndio uti wa mgongo wa wimbo wenyewe. Kwa kawaida maneno ya wimbo huwa yanapangwa kulingana na hiyo melody au yanakuwa aligned, yanaambatanishwa na hiyo melody. Melody zipo za aina mbalimbali. Mtaona zipo za aina mbalimbali kulingana na makusudio ya mguso unaotaka wewe kwa msikilizaji au kwa mtazamaji. Mfano labda nikitoa mifano michache. Tuseme unataka kutengeneza wimbo ambao unataka umguse mtu, umfurahishe mtu, ashangilie, awe na furaha. Utakuta nyimbo nyingi sana zinakuwa zimetengenezwa katika kitu tunakiita major scale au funguo mkuu. Funguo mkuu ndio huwa unaleta aina hizo za miguso. Wakati nikitaka labda ujisikie kidogo kunyong'onyea au ujisikie tafakari ya ndani ile ya huzuni au evoke maumivu, utakuta mara nyingi sana, nyimbo nyingi sana utakuta wanatengeneza kwa minor scale, funguo mdogo ndio unatumika huo. Sasa hiyo ilikuwa ni mambo ya melody. Kwa hivyo nikianza tu kupangilia hapo, tayari ninaanza kukuathiri wewe msikilizaji au mtazamaji. Haya, hivyo hiyo ni mifano michache tu ambayo nimetoa ya funguo kadhaa ambazo ni za melody. Kuna funguo hata hizo minor nazo kuna aina fulani, chromatic, kwa wale wanaofuatilia chromatic scales, vyote vinakuwa vinakusudia vitu kadhaa kadhaa au vitu mbalimbali. Na hii miguso ambayo nasema miguso, ninamaanisha impact, ninamaanisha ile athari ya moja kwa moja, athari ambayo inatokana na kile kitu ambacho nimekipangilia katika wimbo. Kipengele cha pili ni mambo ya harmony. Harmony ni uwiano wa sauti unaotokana na kuanisha noti za muziki. Utasikia wengine wanaita hiyo kuanisha chord za muziki. Okay? Yeah. Sasa katika harmony ndipo tunakuta kuna kiini cha lile swali letu la leo au la maada yetu ya leo. Harmony ya muziki au harmony za muziki ndizo chanzo au ndicho chanzo kikubwa cha mguso wa hisia. Feelings, hisia za mwanadamu inaguswa sana na harmony. Na nimekuwa nikisikia vijana wengine wanaenda kwenye YouTube alafu anatungia pale juu zile harmony unazojifunza hapo ni lazima uzijue unataka kufanya nini na ule wimbo. Unaona eh? Harmony inapokuwa imepangiliwa kufuatia tuseme labda ule ufunguo mkubwa kama nilivyokuambia, wimbo huo ndio unaleta zile positive feelings, ile kujisikia furaha, kujisikia mtu wa shangwe, kujisikia mtu mshindi. Zote hizi nikiangalia labda kwenye kitabu chetu cha nyimbo za Kristo hiki cha zamani, nikiangalia yote ni major scales, zote zimepangiliwa kwa funguo kubwa. Sijaona ambayo imepangiliwa kwa funguo mdogo. Unaona eh? Yeah, kwa sababu hisia zinaguswa moja kwa moja.
Nikiangalia mfano, nikienda kwenye ile upande tuliosema kwamba ile minor scale au ufunguo mdogo, hisia zake utakuta ni za kunyong'onyea, ni za huzuni, ni za hisia kali, unaona, na za namna hiyo. Huwa nafanya vitu sana. Kuna filamu moja niliongoza, ilikuwa ni documentary ya mtu, nikaamua nitengenezee nani yake, ile tunasema score, mziki wake. Nikaenda ule nikaufanya katika minor kwa sababu ndio aina ya documentary ilivyokuwa. Ile kitu ilikuwa na mguso, ilikuwa na impact kubwa sana, ilikuwa na mguso mkubwa sana. Kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kile ambacho nimeweka pale, ule mziki. Haya, hicho kilikuwa kipengele cha pili. Kipengele cha tatu ni rhythm. Huenda labda pale mbele tutaona zaidi, kwa sababu natamani tu makala zinazokuja tujikite zaidi katika kila kipengele kimoja kimoja, tuone kuna nini humo ndani. Kipengele cha tatu katika mambo katika vipengele hivi vya wimbo ni ile rhythm. Tumesema ile rhythm. Rhythm, tunapoongea rhythm, wengine nimeona wakichanganya changanya haya maneno. Rhythm ndio beat au ndio mapigo. Okay? Nilisikia wengine hapo wakichanganya changanya maneno. Ya rhythm ndio beat. Kila wimbo huwa una rhythm ambayo tunaita mapigo ya wimbo, au utasikia mwingine anasema mita ya wimbo. Na mapigo haya huwa yanapimwa na kitu kinachoitwa metronome. Sasa tunapochunguza kwa ukaribu zaidi kuhusiana na hii mitindo mbalimbali ya muziki, utakuta kuna mitindo fulani ya muziki ambayo ukichunguza vizuri inakuwa imebeba sana au imesheheni sana aina fulani ya rhythm, uwiano. Maana kila wimbo utakuta, nimesema hivi vipengele viko katika wimbo. Sasa utakuta sehemu nyingine wamejaza sana rhythm kuliko vile vipengele vingine vya melody na harmony. Mfano wake mzuri tu ni hii muziki wanaita muziki ya rap. Utakuta karibu muziki mzima ni rhythm tu. Tukija kwenye athari za rhythm sasa. Athari za rhythm kwetu sisi wasikilizaji au watazamaji, utakuta sana zinatuathiri kimwili. Zinatuathiri kimwili, ile inasema physical response. Ndio maana utakuta kwamba tuseme askari wakiwa wanapigiwa bendi au wanapigiwa ngoma zao kunani pale, ile march, ile ni rhythm inawaongoza. Lakini sasa utakuta kwamba mpangilio wa namna rhythm unavyoiweka, tuseme kwenye hiyo muziki ya rap, wanaitengeneza katika hali ambayo inashawishi uovu zaidi. Hii wanakuja kushindia tuna maneno ya kiovu, lakini ambacho kimekudrive, ambacho kina drive mwili ni hiyo rhythm. Unaona? Kwa hivyo hicho kipengele cha tatu cha rhythm kinaathiri physical, kinaathiri mwili. Haya, kipengele cha nne. Kipengele cha nne ni maneno sasa. Haya ambayo tumeita lyrics. Maneno ya wimbo mara nyingi huwa yanapaswa yaendane na melody. Huwa yanapangiliwa yaendane na melody ya wimbo. Ile kipengele cha kwanza. Naweza kusema kwamba maneno ya wimbo ndio moyo wa wimbo wenyewe. Maneno ya wimbo yanapaswa kubeba ujumbe ulio katika muziki. Maneno hayo ya wimbo ndio, hapo ndipo kwenye tafakari yenyewe ya ndani inayotakiwa kutoka moyoni au kutoka kwenye akili. Wakati kunapokuwa na uwiano mzuri wa hizi melody, harmony na rhythm, basi wimbo huo tunasema huwa mara nyingi unafika moyoni, unamfikia mtu. Na unapomfikia mtu, mara zote miziki ambayo ile tunaipendelea au tunaifurahia ni ile inayogusa maadili yetu au inayogusa mitazamo yetu ya kimuziki, ile Kiingereza wanaita personal preferences. Ni ile ambayo tunaipendelea. Hiyo ndio tunapendelea sana. Natumai hadi hapo nadhani tumeanza kupata mwanga kidogo wa kwa nini yule mtu ambaye Jacqueline alituelezea habari zake, alipokuwa akisikiliza Kiswahili au nyimbo za Kiswahili, Zilimliza. Kilichomliza sana sana ni sehemu kubwa ambayo inahusika na hisia zetu ni ile nimesema harmony. Kwa hivi ni muhimu sana kama wewe ni mhudumu wa muziki au kama wewe ni mmoja wa waimbaji au watoa huduma hizi za muziki ya Injili, ni vizuri sana kujitambua. Ni vizuri sana kutambua huduma yako unayoitoa. Maana zilizo katika miziki ya Injili hazikomei tu katika yale maneno kama tulivyoona. Yanaenda zaidi. Zinaenda zaidi ya hapo. Zinagusa hisia, zinagusa mioyo, zinagusa intellect au ufahamu. Kwa hivyo umakini mkubwa sana unatakiwa katika kuandaa nyimbo. Jua makusudi ya wimbo wako, unataka impact gani? Lakini pia jaribu kuangalia ni mguso gani au ni impact ya wimbo wako itakuwa kwa kiasi gani. Ni vitu ambavyo unaweza ukaviangalia kwa mapema. Mungu akubariki sana hadi makala ijayo, tutakapokuwa tukiendelea sasa kuyachunguza haya mambo kwa undani zaidi. Ni mjoli wako Tegemea Champanda nikisema tafadhali usikose makala ijayo.